What does that mean, the last one?
That basically means we can also give the staff an option. We are giving the staff an option to exit.
Iko Nini. So Davis Chirchir, the CS wa Roads and Transport, alibaki ameishia Masai za Citizen. Alikuwa na have an interview na Sam Gituku. Na hiyo interview ilikuwa very eye-opening cause kaa ulisikia ulibaki umenotice kuwa hii deal ya Adani tayari isha happen. Like hakuna kitu yote ile imebaki cause unaweza notice na vile msee anabonga. Hiyo interview ilienda pikika ni kama I hope Citizen walilipwa for that interview because it looked like a moment to calm Kenyans about this deal and try to convince Kenyans that it's a good deal. I don't know why ilikuwa approached from that angle, but naget nika umse aliget chance ya kutry kujustify hii deal. No, na feel ni kama hii kitu alikuwa amesema during the day that the deal had not gone through was also a lie. So nataka kucheza like a few parts of the interview. Alafu tubaki tumecheck kumeendaje, alafu nitakupatia my 2 cents.
I would love to certainly, Kituku, look at numbers, because don't forget that Adani are coming in to rebuild our airport. There will be a new runway. There will be, that will run up to 30,000 million capacity. There will be certainly the city side facilities, which will be built on some 30 acres piece of land that is not part of the concession. And therefore, the revenues will basically go up as we ramp up the capacity of the airport. It's important to note here that the concession, the fees, the service fees which is paid at the airport, there is a charter which controls how much they should be charging, to the extent that if they ramp up, then it impacts on the return on the investment, and therefore the length of the 30-year concession period.
So nacheki ukisikiza vile buda anabonga ni kama msha discuss hizi steps zote na Adani, it means that the Adani deal is already done. Yes, ama vile Njugush anasema the Adani deal is already Adani, ishafanywa, ishafanyika. And so kulikuwa na hiyo. Alafu kuna another part. Alafu interesting enough, Adani is still making headlines worldwide, yes? So kuna hii part ingine tena pia ile ni convince kabisa kuwa Adani tayari hii deal ishasainiwa. Right now what the government is trying to do ni kutu pacify. Ni kama ile during protest, unaona vile walibaki wamesema wame reject finance bill, alafu akabaki wamechuja the cabinet secretaries. Then they came up with a way and ended up passing the two. That's the same thing that I feel is going to happen right now. Watatudanganya that hii deal haiendi ku happen, it's not been signed, but everything has been signed and sealed. And this was another confirmation.
Kituku, again, I've said we are negotiating these documents. There is Adani position, there is JKIA position. I don't know whether you have seen, what you have seen, it could be Adani's proposal, the initial proposal. What was JKIA position, and has that item been agreed on? Today, what we've agreed on the staff and subject to building consensus until the document is ready for signing, is that the staff will have three options. One, if Adani takes our staff, they'll take them on better terms than is obtaining today at Better terms.
Better terms.
That is the clause that has been agreed. The staff could opt then to remain at KAA because KAA will still be running the other airports. Number three, the staff could opt to take an offer to not to remain with KAA or not to move to Adani, and that offer will also be available. But to the extent...
What does that mean, the last one?
That basically means we can also give the staff an option. We are giving the staff an option to exit.
Mecheki. So wanapatia the staff an option to exit. Hii ni basically gava ina threaten maworkers wa KAA na kuambia tuko ready kuwa lose, mzabaki umeishia. So hii story ya Adani, so after it happened, so naweza sema hii interview kiasi ni disappoint, cause nilifeel ni kama imetumika kujustify the Adani deal, and I feel like with this Chirchir was able to do such a good job that I'm sure a few of the people huko nje wanauliza kwani watu wanateta, we need Adani to come on board. But Adani, like a few of the things that didn't come up is Why is Kenya as a country dealing with a criminal organization? Wakanikibonga juu story. And on the same day, September 12th, 2024, ile time hii interview kabla ifanyike, kulikuwa na headline, na hii headline ilikuwa kwa Hindustan Times. Hindustan Times of course ni paper ya India, na ilikuwa nasema Hindenburg says that $310 million belonging to Adani Group in Swiss banks frozen for investigation. So hii do imekuwa frozen for investigation cause inakuwa inaangaliwa ni kama pesa ya money laundering. Nacheki. So imekuwa frozen $310 million. It goes back to what we've been saying about Adani. Adani is a criminal organization. Hii ni around maybe tunaweza sema 40 billion Kenyan shillings ile imekuwa frozen. This is a criminal organization and I don't understand how sisi kama nchi tunaendelea kudeal na history ya criminal organization. But when you see this and then you look at what happened also on Thursday, and on Thursday another thing that happened, the president alibaki ametravel to Germany. But before the president traveled to Germany on Wednesday, kuna kitu ile umse anaitwa Alfred Mutua alikuwa amesema that wanataka kugo round wakiambia wasee juu ya job opportunities overseas. This is the first time. Enda uangalie nini speech zote za Kibaki, uone kama Kibaki alikuwa anatu advice tuende kufanya job majuu. Uhuru, I'm not sure, but I don't also think Uhuru alikuwa anatu advice tuende kufanya job majuu. Because working abroad is something that people, they romanticize it. People romanticize working abroad like it's this great thing. It's not. When you go to these countries, you're not welcomed with open arms. Racism still exists. Black people are still looked at as subhuman. We are still dehumanized. Kuna images ukienda round utawacheki. Kuna image msali nitumia kwa Instagram, ile siwezi seti on YouTube, but kwa hizi platform zingine nitabaki nimeseti, ile unacheki mtoi Mwarabu akipiga dem mateke za kichwa. Acheki. Na huyu dem hawezi fanya kitu yoyote cause yuko in a foreign country. But sasa nataka tuangalie Germany. Germany place ile president ameishia. The first thing ile ilikuwa surprising kabisa ni the fact that Hussein Mohamed alitokea na hii speech yake, na akitokea na hii speech ya kuonyesha where the president is going, say shamelessly wanakuonyesha Germany, wanakuonyesha ma streets za Germany vile zinakaa, wanakuonyesha hizo mabasi za Germany vile zinakaa, alafu they make it look like we can't have those things here in Kenya. In TZ, a neighboring country, already has better trains than Kenya. Yes, so in a few years time TZ itakuwa imetupita ikikame to public transport system, because TZ pia waga na BRT, zile bus, inakuwa ni BRT waga ni bus, whatever, hiyo rapid transit, yes. Yes, bus rapid transit if I'm not wrong. TZ iko na hizo. Kenya hatuna hizi vitu. Na the reason we don't have these things is because of corruption. But now let's go back to Germany. Germany ilikuwa na elections a few weeks ago. And as I always say, hizi ni stories za baki wame Google. Na vile walikuwa na elections a few weeks ago, one of the things that happened is kuna party inaitwa AFD, Alternative for Germany. Hiyo D ni vile Germans huitaga Germany Deutschland. And hii AFD is a far right party. Far right party, and their main driving force ni wako anti-immigration. Paka kuna leader wao mother fulani, kuna speech yake ilikuwa ina go round ile anasema that Germans wamechoka na immigrants, wamechoka na kwenda kwa class na kusikia kuona watu hawafanani nao na kuona watu wana speak gibberish. Kizungu kwa Mgerman ni gibberish. Try kuimagine nao Kiswahili, hiyo pia ni gibberish. So we don't need this. For the president to go to a country na alafu ati ameenda kututafutia job opportunities. Germany itself is suffering from unemployment. Unajua hizi ni vitu zile watu hufikiria ati place ka Germany hakuna unemployment. There is unemployment. So which jobs are these that Kenyans are going to get? So I don't dispute even the president going to place kama Germany, but akienda for investment opportunities, alafu nilicheki nani Hussein Mohamed anasema ati anaenda kuvisit Mercedes. Why? Volkswagen. Hiyo inaitwa, I think inamaanishaga Volkswagen, inakuwa inamaanisha gari ya raia wa kawaida. Ukienda place kama South Africa, Volkswagen inakuwa very common because they are known to make cars that are affordable. Instead of sisi kuimport hizi gari mzee zinatoka Japan, 80 years old, why don't we have assembly plants and still tax them at the rate that we would tax the old cars za kutoka kule, but we make sure that the assembly plants are here and we become like the hub ya East Africa ya ku-export cars Alafu zile gari tuna export to places kaa kina UG, hizo saa tunazitax at the right. But hizi ndio vitu nashindagwa na hii nchi. So tukigo back to Germany, vile nilikuwa nasema, as of July 2024, German unemployment rate was at 6%, which is the highest it's been since May 2021. Unacheki? So it's not like Germany iko ati kuna jobs ziko tu, na hivyo ndio watu wanadanganywa. But back to the far right. So the far right wako very anti-immigrant na walibaki wameshinda the elections. And vile walishinda hii elections, inasemekana this is the first time that a far right party imeshinda an election in Germany since siku za Hitler. Unacheki? Na the main driving force ilikuwa anti-immigration. Hatutaki ma-immigrants. Hatujali kule unatoka, as long as wewe si German hatutaki hapa. But especially as long as rangi yako si white, hatutaki hapa. Sisi stand out. Cheki ngozi yetu jo. Eh? Alafu apart from ngozi yetu, cheki mapua. Sisi ni Waafrika, we are Africans, we stand out. Huwezi jifanyisha wewe ni German fulani, utaonekana wajue wewe si mmoja wao. Alafu kile the same thing called me mention na happen Warabuni, where you can be violently attacked, it happens everywhere. So there's no way we are supposed to just accept a president goes to another country and instead of thinking of opportunities za kutujengea hapa, anafikiria vile anaweza to send to other countries. So saizi ukienda the same thing musemaga, tafuta headlines, headlines ziko kibao. Kulikuwa na headline kwa The New Yorker, the complicated rise of the far right, of the right in Germany's left behind places. Unacheki? Left behind places. Alafu kulikuwa na ile another one on Al Jazeera, stark rejection, how Germany's far right AfD won key election in the East. Alafu another headline ilikuwa ni the far right AfD party calls for the referendum on Germany's exit from the EU. Germany inataka kujitoa kwa EU. Unajua kwa nini? Because Germany inasema even being part of the EU, being nini part of something with akina France, Italy, Netherlands, Denmark, hiyo haiwaserve. They don't want to be part of that. Na pia wamesema hawataki hata kudeal na Euro. That's how much they want Germany to be for Germans. So the question is, do we look like Germans? Sisi hatukai kawa Germans, tunakaa kawa Kenya. We are supposed to be thinking of building and creating opportunities here. But we have a president and we have a cabinet and we have all these people who only think about themselves. That's why a criminal organization kama Adani inaenda kutake over nini yetu, our airport, because that's a done deal. The only thing that's going to stop that thing is court. These people don't follow court orders, so I don't know what's going to happen. Maybe what's going to happen is how hopefully another president shows up and one day just afukuze tu ase, but relationship yetu na India itakuwa imeharibika because Modi yuko fully invested kwa hii story. So ndio kitu naweza sema. So unaweza cheki the far right, which was overwhelmingly supported by ma-Gen Z wa Germany, as in the youth, inataka ku leave the EU, inataka ku stop using the euro, hataki hata kutumia do ya nini, anataka ku close borders. I say it's one of those parties that's really inaanza ku grow. So far wameshinda, walikuwa na like a third of seats in two states. Kuna moja sijui inaitwa Thuringia, ama ni Thuringia, alafu ingine I think inaitwa ni Saxony, one of those. And shida ni anti-immigrants, and anti-immigrant, sorry, kumaanishaga anti-black. So the president is going there. Akikuwa huko ata go round, ataonyeshwa Germany. And do you know where the irony is going to be? The Kenyan president most probably earns more than the German president. Motorcade ya the Kenyan president and the German president wakiwa pamoja, ama the German chancellor that is, wakiwa pamoja itakuwa motorcade ndogo kushinda motorcade ya president wa Kenya akiwa Kenya. Wastage of public funds. That's one of the biggest problems that we have here. Other problem that we have is of course corruption. But all these things, no one wants to talk about them. Now saizi mshaanza kudanganywa vile Adani ni poa, mshaanza kudanganywa vile nini, tuna need investment kutoka kwa wase. Adani saizi unacheki accounts zinakuwa frozen, wanarushwa nje. Like hizi deals pia wanafanya na countries zingine, it's not the same deals wanadu na Kenya.
Because Kenya, we have crooks, and these crooks don't care. As long as they make their money, then they don't care about the bigger picture. Kumbuka the infamous, kuna clip ilikuwa ina go round ya Magufuli. Ile Magufuli akisema vile kuna waswali kama wakamwambia that wanataka kubuild port TZ, na wakibuild hiyo port they'll have to run that port sijui for how many years in TZ. Mpaka akauliza akasema ni mwenda wazimu tu ndiye anaweza sign hii contract. But sasa pia kumbuka hapa Kenya kumekuwa na meme imekuwa ikigo round ikiuliza just maybe, just maybe tulielect mwenda wazimu. Iko nini?
Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali.